Mabaraza ya madiwani katika halmashauri tano zinazounda mkoa wa Songwe zimeridhia ujenzi wa kiwanda kikubwa unaotarajiwa kuanza hivi karibuni, lengo likiwa ni kuwasaidia wakulima na wafanyabiashara kuondokana na adha ya upatikanaji wa soko la uhakika. Rose Magwe ana taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Songwe David Kafulila alipokuwa akizungumza na madiwani hao, ambapo amesema kuwa hatua zote za awali za ujenzi wa kiwanda hicho zimekwisha kamilika, ambapo ndani ya kiwanda hicho kutakuwa na viwanda vitano ndani yake.
Tengeneza ghala la kisasa litakalokuwa na uwezo wa kuhifadhi mahindi zaidi ya tani 100,000 na yakae bila kuharibika kwa zaidi ya miaka 5.
Jambo la ujenzi wa kiwanda katika mkoa wa Songwe limepokelewa kwa shangwe kubwa na madiwani hao, lakini huku wakitoa angalizo kuhakikisha kiwanda hicho kinajengwa kwa haraka zaidi.
Ni tatizo kubwa. Kuna sehemu ambazo wakulima wameshindwa kabisa, kama mji wetu wa Tunduma, tuseme watu wengine mpaka wanafikia wakati wa kukata tamaa kwenda kulima shambani.
Mbunge wa jimbo la Tunduma Frank Mwakajoka amesema yeye pia amefurahishwa na ujio wa kiwanda hicho na kuongeza kuwa kiwanda hicho kitaleta fursa za ajira kwa vijana mkoani hapa.
Itatusaidia pia wakulima ambao sasa hivi wengine mazao yao wako nje na sio muda mrefu yanaweza kuharibika, na wengine ambao wanashindwa hata kutunza mazao watatunza pale wakisubiri pia bei nzuri. Lakini pia tutakuwa na muda mzuri wa kusafisha mazao yetu kwa yako safi ili kwenda kuingia kwenye soko ambalo litakuwa ni bora zaidi na mazao yetu yakapata soko kubwa.
Licha ya ujenzi wa kiwanda hicho, bado Kafulila ameongeza kuwa kuna mipango na mikakati mikubwa ya kuitengeneza Songwe mpya na ya viwanda, ukizingatia 70% ya mizigo ya biashara hupitia katika mkoa huu. Rose Magwe, Azam News, Songwe.